Nchini Urusi kuna jambo kubwa sana limetokea. Wanasayansi wake ambao walikuwa wameshikiliwa kwa muda mrefu. Sasa mwanasayansi kiongozi kabisa anayefahamika kwa jina la Anatoly Masalov mwenye umri wa miaka 78 amehukumiwa miaka 14 jela, na kosa analotumiwa nalo ni uhaini, treason. Hii sio mara ya kwanza kwa mwanasayansi kama huyu kukamatwa. Kama nilivyosema, kuna wengine ambao wote wanatokea kitengo kimoja wamekamatwa nao, na kosa lao kubwa ndio ambalo limevuta hisia za watu wengi, ambao ni kuvujisha siri za silaha za namna ya utengenezaji wa mabomu au wa makombora ya hypersonic. Kwa uchache tu nielezee mabomu ya hypersonic kwa faida ya ambao hawafahamu, japokuwa nimekuwa nikielezea. Makombora ya hypersonic ni makombora ambayo yanakimbia kwa kasi zaidi ya mara 10, kuanzia mara 5 kwenda juu inakuwa ni hypersonic, zaidi ya kasi ya sauti. Kwa hiyo ni makombora ambayo yanakimbia kwa kasi mara 5 kuendelea juu zaidi ya sauti, ambayo inaweza ikafika mpaka mara 10 ya kasi ya sauti, ambayo ni wastani wa kilomita 11,000 kwa lisali moja. Unaweza ukaona ni kasi kubwa kiasi gani. Ni makombora ambayo yana highly maneuverability, yani yana uwezo wa kukwepa kwepa, asiende kwenye ile njia ya moja kwa moja ambayo imezoeleka, kwa hiyo inakuwa ngumu kuyazuia. Lakini pia hayaendi umbali wa mbali sana, yanaenda umbali ambao ni karibu tu, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kudetektiwa na mifumo ya rada, ni ngumu kugundulika kwa mifumo ya rada, ambayo mifumo ya rada ambayo ya adui ambayo kazi yake ni kuweza kunasa ya makombora. Kwa hiyo haya ndiyo makombora ya Urusi, na kwa mara ya kwanza walitangaza kuyagundua makombora haya mwaka 2018, ambapo walitangaza makombora kama vile Kinzhal Hypersonic Missile, Zircon Hypersonic Missile na Avangard, ambayo na hizi Kinzhal ndege za kivita zilipita juu kwenye sherehe za Victory Day, zile sherehe zao za uhuru. Na katika hizo sherehe zao tunasema kwamba ile ndege ilipita imebeba moja ya kombora hile ambayo ni Kinzhal Hypersonic Missile, na tumeshaona yakitumika Ukraine kwa mafanikio makubwa. Haya ndiyo makombora na hizi ni silaha za siri sana, na tunajua kwamba ni silaha ambazo mataifa ya magharibi kama vile NATO, Marekani, tunaona Uingereza na mataifa mengine yamekuwa yanapambana kuwa na hizi silaha kwa sababu ni silaha ambazo ni next generation, silaha za daraja nyingine. Kwa hiyo tangu Urusi wametangaza, kumekuwepo kuna vita kubwa ya kila taifa kutaka kupambana kuwa nayo, ikiwemo Marekani. Mpaka sasa hivi hawana, japokuwa wametangaza juzi kufanya majaribio kupata hilo moja ambalo liko kwenye lipo kwenye uzalishaji wa kampuni moja ya Lockheed Martin. Kwa hiyo sasa kilichokuja kutokea sasa, inasemekana hawa wanasayansi wakiongezwa na Anatoly Masalov, ambaye huyu Anatoly Masalov alikuwa ni profesa na mchunguzi mkuu katika kitengo kinachoitwa Christianovich Institute of Theoretical and Applied Mechanics, yani taasisi ya nadharia na fizikia ya mechanics. Yani mechanics inamaanisha mambo ya vitu ambavyo vinaenda, ndo kama haya mambo ya makombora na nini, na wenyewe walikuwa wamebezi kwenye kitengo tu cha hypersonic, yani kasi zaidi ya sauti. Na alikuwa ni huyu Anatoly Masalov ambaye amekamatwa yeye na wenzie watatu, kuna Alexander Shiplyuk, kuna Valery Zveginlev na mwingine pia ameshahukumiwa ambaye anaitwa Alexander Kuranov. Yeye ameshahukumiwa miaka 7 tayari, na inasemekana Alexander Kuranov alipewa ofa kama atatoa ushahidi kuhusu Anatoly Masalov, kama atamtolea ushahidi basi atapunguziwa, ndio maana yeye kapata kifungo kidogo ambacho ni cha miaka 7. Na kosa kubwa kama nilivyosema ni inakuwa ni uhaini kwa sababu wa kutaka kuvujisha hizi taarifa, ambapo inasemekana walitaka kuvujisha taarifa hizi kwa Ujerumani. Inasemekana walifanya uvujishaji wa taarifa hizi kwa Ujerumani, ambapo kesi hii imefanywa katika mahakama ya St. Petersburg na haikuwa ni kesi ambayo imeruhusiwa kutangazwa kwa umma kwa kiasi hicho kikubwa. Kwa hiyo taarifa nyingi zilikuwa zimefichwa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ugunduzi wa makombora haya au uchunguzi wa makombora haya, haijajulikana kwa kiasi gani hizi taarifa ambazo zilitolewa zinaweza zikawa zimevujisha, zimepelekea Ujerumani kuzipata hizo taarifa na kupata hizi siri ambazo pengine anaweza akazitumia kutengeneza ili kombora, na yeye akawa na makombora ya hypersonic ambayo ni makombora ambayo yamekuwa yanatamaniwa na kukimbiliwa sana na mataifa mengine. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kimetokea, kimemkuta bwana Anatoly Masalov na kuweza kuhukumiwa miaka 14.
Ya kifungo, na hii imepunguzwa baada ya kuonekana kwamba umri wake umeenda sana, tayari ana miaka 77. Kwa hiyo kama ana miaka 77 angehukumiwa labda kifungo cha zaidi ya hii miaka, ingekuwa kama ni kifungo cha maisha kwake, japokuwa mimi kwa ninavyoona hata hii 14 kutokana na umri wake ni kifungo cha maisha, kwa sababu tayari ana matatizo ya kiafya. Ikiripotiwa amepata mashambulio ya moyo mara kadhaa katika hichi kipindi cha muda mfupi.
Get in the know, come on and get with us. We